Wamtumainio Mungu ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Bila shaka mtu wa Mungu unaendelea vizuri. Karibu ujifunze na kuongezeka katika kimo na maarifa. Na majira haya tutajifunza kwa habari ya majaribu ya shetani dhidi ya mitihani ya Mungu. Neno la msingi ni Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 12. Anasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoahidia wampendao. Mtu wa Mungu, majaribu ni nini? Majaribu ya shetani ni vishawishi na hila za shetani venye dhumuni la kukuangusha dhambini, venye dhumuni la kukusababisha ushindwe kutenda au kufanya mapenzi ya Mungu. Majaribu husababishwa na tamaa, na tamaa hupelekea mtu kutenda dhambi, na baada ya kutenda dhambi huzaa mauti au anguko. Zipo njia kuu saba anazotumia shetani kukuletea majaribu. Kwa mfano, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 24, habari za Adam na Eva. Shetani alitumia njia almost 4 kwa ajili ya kuwaangusha dhambini, ambazo anatumia hata wakati huu wa sasa. Njia ya kwanza, shetani hutumia akili au wazo kwa ajili ya kukuangusha dhambini. Hutumia milango yako ya fahamu. Unaona nini? Unasikiliza nini? Anakileta katika mawazo yako ili ukitafakari au ukifikirie, mwisho wa siku anakuangusha katika dhambi. Lakini pia shetani huja kama malaika wa nuru. Ukisoma kitabu hicho ambacho nimekutajia cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 24, utakutana na habari za Adamu na Eva. Shetani alimtokea Eva kama muungwana, kama rafiki anaenda kumsaidia, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni dhumuni la kumpa hila au kumpandikiza hila na kumwangusha katika dhambi. Lakini pia shetani hutumia udhaifu wako. Kitu gani unakipenda sana? Hapo hapo ndipo shetani anapokupigia. Adamu alikuwa anampenda Eva sana, na Eva alitumika kama udhaifu wa Adamu, ndipo ambapo Adamu akaweza naye kula tunda na kuanguka katika dhambi. Lakini pia shetani hutumia udanganyifu au hila. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usipokuwa na maarifa, shetani ni rahisi kukudanganya na kukuangusha dhambini. Shetani alitumia udhaifu na hila kumdanganya Eva na mwisho wa siku akaanguka dhambini. Na lengo la majaribu ya shetani ni kukutoa katika kusudi la Mungu, ni kukutoa katika maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Baada ya Adam na Eva kutenda dhambi katika Mwanzo hiyo 3:1 hadi 24, neno la Mungu linasema Mungu akawaondoa katika ile bustani ya Edeni. Kwa hiyo shetani anataka kukuondoa katika kusudi au maono yako. Mfano wa pili ni wa Bwana Yesu baada ya kufunga siku 40 kule jangwani. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11 au Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 13. Shetani alimjaribu kwa njia tatu. Njia ya kwanza, shetani hutumia kile unachokihitaji. Baada ya Yesu kufunga, neno la Mungu linasema akapatwa na njaa na mawe yalikuwa yako pale, alikuwa na uwezo wa kuyabadilisha. Kwa hiyo shetani akatumia mawe kumdanganya Yesu, kumjaribu Yesu kwamba abadilishe mawe yawe mkate ili apate kutumia, apate kuondoa njaa. Kwa hiyo yamkini una uhitaji wa ajira, fedha, mume, mke au mtoto. Shetani anaweza kukupigia hapo hapo na kukuangusha katika dhambi. Lakini shetani alitumia neno la Mungu. Kwa shetani hutumia neno la Mungu kwa ajili ya kumwangusha mtu katika dhambi. Alitumia neno la Mungu wakati anamshawishi Yesu Kristo. Lakini kwa kuwa Yesu alikuwa amejaza moyo wake neno la Mungu, pia aliweza kushinda. Kwa hiyo inakupasa kuwa na neno la Mungu pia. Lakini pia shetani hutumia kifungo. Neno la Mungu linasema baada ya Yesu kufunga kwa siku 40, kwa hiyo shetani akamtokea katika kifungo. Kwa hiyo yamkini umefungwa au kuna kifungo cha umaskini, kifungo cha ugonjwa, kifungo cha uzinzi, kifungo chochote kile ambacho umefungwa, hapo hapo ndipo shetani anapokupigia na kukuangusha katika dhambi. Mtu wa Mungu, unahitaji nguvu za Mungu ili uweze kushinda majaribu. Na nguvu za Mungu zinapatikana katika maombi. Nguvu za Mungu zinapatikana katika kusoma neno lake na katika kumwomba Roho Mtakatifu akujaze, na zaidi ya yote katika kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Please lift your hands one more time.
Kumbuka, heri mtu astahimilie majaribu.
Well, Lord, this is that ocean.
Amebarikiwa mtu astahimilie majaribu.
This is that place, Father, where you meet us.
Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, na wakati ujao tutajifunza mitihani ya Mungu kwa wanadamu.
Faith without borders. Lord, I pray tonight in Jesus' name.
Asante, Mungu akubariki.